For your patience and for the respect you have given us. And respect must be paid with respect. Kwa hivyo hiyo heshima sisi tutarudisha pia kwenu. Mimi nataka nigusie mambo mawili matatu alafu nimalize. Kwanza nitarudi. Siku moja is not enough, nitarudi. Hata ile ndege ilikuwa ikingoja hapa, niliangalia nikasema wacha iende, afadhali nikae hapa leo, tutaenda na ndege siku nyingine, ili tutimize wajibu wa kuzungumza pamoja. Jambo la pili ni kuleta salamu za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kuanzia asubuhi mpaka sasa, yeye amekuwa akifuatilia vile tunafanya, na kesho najua mmejua kwamba atatoa hotuba kubwa ya kitaifa kuhusu Nyota. Eh? Na ametutuma katika sehemu mbalimbali kama mawaziri wake kushikilia kaunti kadhaa, kila mtu, hakuna waziri ambaye hajatumwa kwa kaunti. Na mimi nitakuwa sehemu ya upande huu nikishikilia kaunti za huko na wengine watashikilia huku. Kila waziri mtaona kesho. Sasa huyu Mheshimiwa Ruto, mnafikiri atashindwa 2027? Mnafikiri atashindwa? Wakati tulikuwa kwa kura ya 2022, mimi niliitisha ile Bomas mkutano, na tulikuwa tumeongea na Ruto, na mimi nimeona kwamba ikiwa tunataka tuende mbele, lazima tuwe na rais ambaye atakimbizana na mambo ya uchumi ya taifa hili. Ndio tukapanga hiyo earthquake. Na yule ambaye alikuweko Uhuru alishtuka kuona mkutano mkubwa kule Bomas wa earthquake. Nani na utaalamu wake wote na makachero wote hawakugundua kwamba Musalia alikuwa anapanga earthquake. Na ikafanyika. Mheshimiwa Ruto akashinda. Nimerudi hapa Trans Nzoia kumwambia 2027 Ruto atashinda. Hakuna haja ya kubahatisha. Why do you want to gamble? Hakuna haja ya kubahatisha. Opposition is disunited, disjointed, disoriented, disorganized. D, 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 D. Eh? Hawa watazunguka namna hiyo, they are not going to lead you anywhere. And you don't go into politics to go into the opposition. You enter politics so that you can form the government. Nyinyi watu wa Trans Nzoia, do you want to form the government or do you want to be in the disjointed opposition? Mtuambie, mnataka kuunda serikali, si namna hiyo? Kwa hivyo tusibahatishe kuzunguka. Na mimi nataka niwasihi Mkifata historia ya Kenya, yule ambaye aliingia bila petition ni Kibaki peke yake 2002, wakishikana na Wamalwa wakati huo. 2007, 2008 fujo. Kura ya 2014, 2013 kuingia 2014 petition. Kura ya 2017 petition kwa presidential vote. Kura ya 2022 petition kwa presidential vote. Petitions are divisive, zinaleta uhasama. You cannot afford to gamble again with another petition. Ndio kwa sababu nasema two term sawa, but this time petition free two term. Tunaelewana? Tunataka Mheshimiwa Ruto ashinde na idadi ya kura ambaye itaaibisha yeyote ambaye atakuwa na nia ya kuenda kwa petition. Hii ndio lengo letu. Na nilikuwa nikifanya hesabu, ukitoka Nairobi sasa kuja hapa, ukipanda basi ni ngapi? 2000? 1800. Kwa hivyo roughly 2000. Na tukiona vita hii ya Middle East ikitusumbua, kama ingekuwa G2G ile mpango serikali ilifanya na serikali za Saudi na kule, hatungekuwa na mafuta hapa, na kama ingekuwa na bei ghali hata kushinda ile iliyoko. Sasa wewe mpigaji kura, IEBC wametangaza, and this is now a very important message to you. Na familia yako, wewe na mke wako na watoto wawili ama watatu ambao wamehitimu kupiga kura, mkichukua basi kutoka Nairobi kuja Trans Nzoia, it will be 2000, 2000, 2000, 2000. Mkiwa watano kwa familia, 10,000 one way, na kurudi 10,000. This is the time. Chukua kura pahali utapiga, isiyo pahali ambapo utachukua gharama kuenda mbali. Na kama ni transfer, IEBC inapeana how you can transfer your vote, kwa sababu tunataka petition free election. Petition free election means we must maximize on the people who are registered as voters. Mnafikiri hiyo voter register wanasema voter turnout was 60%. Mnafikiri hiyo 60% inapatikana namna gani? Na 40% ilienda wapi? 40% hii ambayo haipigi kura ni wale watu ambao wanashindwa, how will they move from one place to another to go and vote? So if we want a petition free, we must now be strategic. Tuchukue kura where we are assured we shall be voting at that time. Sasa, Mheshimiwa Ruto, affordable housing, 780 billion kwa elimu, mabarabara ndio hizo mumesikia wakitaja, county government allocation mumesikia senators wakisema how much has come to Trans Nzoia. Mimi nataka niwaambie, mnakumbuka ile story ya watu kule mjini, anakupokonya mwizi mwizi, kila mtu anakimbia huko na yeye ndio mwenye. Mimi nataka niwaambie hao watu, because they cannot account for these huge resources in billions that have gone to the county version ya kusema Ruto ndio mbaya. Wanataka muangalie kule, msahau yale wanafanya. This is a simple game. Wanatupambaza, tuangalie kule, msahau hapa. Accountability ya governor itakuwa hapa. Hii diversion ya kuzungumza Ruto kila siku kila siku, it is to take you away from questioning him. President ana mechanism yake ya accounting. Kila mwaka kuna presidential address in parliament ambayo anasema what his government has done and what his government intends to do. Accountability. Na sisi kwa bunge tunaitwa kwa Senate, tunaitwa kwa National Assembly tujibu maswali. Accountability. Mimi hata nikiwa prime cabinet secretary, I go, I respect the law, I respect the institutions, I go and answer the questions that the people's representatives are asking. Na ukweli wa mambo, mimi ndio niliandika sheria ya ugatuzi. That is the truth. The first six pieces of legislation ya devolution, nilikuwa waziri wa local government. President Mwai Kibaki na katiba tumepitisha, and we had to make sure that by the time tufanye election ya 2013, sheria ya ugatuzi, the governor accountable is not the Senate, it is the MCAs. That is the law. So if the MCAs have abandoned or abdicated their responsibility, nyinyi ndio kuamua. Because it is very clear. That is the accounting mechanism. Kwa hivyo kama viongozi tuko na jukumu kufikia August mtafute kiongozi. Na mimi hapa Trans Nzoia is cosmopolitan. Let everybody be part and parcel of the leadership, inclusive leadership. Tunataka. Should be. Tufanye kazi as a united team. This is how the future is going to be. Ndugu na dada, Trans Nzoia produced two giants, Muliro Masinde and Michael Wamalwa Kijana. Leaderships that went beyond boundaries, ikakuwa national, ikakuwa international. Watulivu, hawakuwa viongozi wa matusi. Hii tabia tumeokota wapi? Epukane na hii tabia ya matusi, haitusaidii. Kwani wewe hata ukinitusi kutoka asubuhi mpaka jioni, Nafikiri sitakula bushuma bure numutere nyumbani. Nitakula. Kwa hivyo forget hii maneno ya kutusi watu na porojo na nini. Mimi ndio nilifungua mlango ya kuwa vice president kama kwa jamii ya Mulembe. Nilipofungua nikatoka. Wamalwa akakuja, kwa bahati mbaya akatoka. Moody Awori akakuja, lakini nani alikuwa wa kwanza? Na niko hapa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuzunguka kuzunguka kusema oh, natafuta deputy president. Hapana, mimi sitafuti deputy president. Mimi napanga, naomba, na nilikuwa napima. Lengo letu ni 2032. Hii ingine yote tumepitia. Vice president ni deputy president. Si Musalia amekuwa? Si Wamalwa kijana amekuwa? Si Moody Awori amekuwa? Sasa nataka gani? Mnataka gani? Bas, mniangalie vizuri basi. Na mpime kile mimi nawaeleza. Strategy. Ndio kwa sababu sisi tunazungumza na UDA hapa hivi. Footprint iwe kubwa. Wewe angalia sasa footprint ya broad based. Imechukua Kenya Kwanza, imechukua footprint ya ODM. Hiyo ni footprint kubwa ama ni ndogo? Kubwa ama ndogo? Sasa ni amechukua nani? Eh? Kuna footprint huko. Na tukiangalia siasa hii, tukiangalia vile ODM ilianza, si kuna wanasiasa hapa ambao wanajua hii historia. Baada ya hiyo kuundwa, tukatengeneza Pentagon. Kweli ama uongo? Eh? Kwa Pentagon nani walikuwa huko? Eh? Taja majina. Eh? Na nani? Eh? Si ilikuwa timu. Sasa mimi nataka niwaulize hapa. Okay, Mungu amechukua Nyaga. Mungu amechukua Raila. Pentagon ni nani wamebaki? Eh? Ni Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Musalia na Balala. Eh? Sasa ile safari kupamba mnataka mkatize 2027. Ile Pentagon ile tulianza, tuangalie hii maneno. Na hata Mheshimiwa Ruto tukasema wakati mzee Raila alikuwa pale kwamba siasa si uadui, tuzungumze, tutafute njia. Ndio tulikuwa tunasukuma Mheshimiwa Raila akuwe AUC chairperson. Na ilikaribia kabisa. Na Na serikali hii haisahau watu wake, na nimesikia vile mmesema hapa, nitaenda kuzungumza na Mheshimiwa Ruto turekebishe mambo kidogo, lakini mnaona hata President Ruto mwenyewe, na mimi nikiwa pale Foreign Affairs, hata yeye akanipigia akasema, sasa mzee ametoka, heshima gani tunaweza rudisha hapa? Ameteua Mama Ida Odinga kama ambassador wa UNEP. Kama bendera moja Mungu alienda nayo, Mheshimiwa Ruto amerudisha bendera hapo. Kama wewe ulipigia Raila hapa, hauoni hiyo heshima? Sasa unataka kutoroka hiyo heshima ambayo ameonyesha? My friends, this cannot happen. And we should not allow it to happen. Na hapa Trans Nzoia, UDA, be strong. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka niwahakikishie pia kwamba UDA is not going to impose anybody or Kenya Kwanza is not going to impose anybody. Hawa wote ni watoto wetu. Naona Bisawi papa Bazu anacheza hatari. Alafu tumekuwa na Wamalwa amezungumza hapa mchana, tulikuwa na Kumicha. Kile ambacho tunasema ni kwamba wote watafute, lakini hatimaye tutahakikisha kwamba nomination inafanywa kwa njia ya whatever proper, tubaki na mmoja na tushinde. Democracy and the strength of UDA is going to be about how competitive the party is. It's going to be kwa sababu tunataka coalition, broad based. Sasa wewe uko hapa, how do you want to weaken the party of President Ruto in the broad-based arrangement? You should not weaken his party. You should strengthen his party. He is the president. Na tunataka continuity. Hawa jamaa wengine wanasema tukipata tuta scrap policies za Ruto. Nimeuliza community health workers wa scrap watoe community health workers, wa scrap watoe agricultural extension officers, wale vijana waliteuliwa, wa scrap watoe wale walimu 120,000 ambao wameandikwa in the last few years only, wa scrap waondoe SHA, waondoe housing, waondoe recruitment ya police. Oh, wewe ukisema you want to scrap policies za Ruto, which are yours that you want to bring? Which one are you going to replace his policies with? Ambayo imeharibu, ilichukua muda mrefu kwa sababu uchumi wetu umeumia. Nyinyi hapa border county. Trans Nzoia is a border county. Kapenguria, West Pokot is a border county. Turkana is a border county. Bungoma is a border county. Busia is a border county. Combine it with Kakamega and Vihiga. Kisumu border county. Homa Bay border county. Our biggest trading partner is Uganda. Uchumi wa kitaifa, the biggest trading partner is Uganda. But let us How much is Trans Nzoia getting from the large inaingia Nairobi? Why? Because we failed for many years to invest in the border connectivity. Sasa ndio William Ruto anaweka SGR iende huko, anataka Mau Summit Road iende huko, anataka hii ya Suam iende ishikane vizuri na Uganda. Tunataka Lwakhakha. Hizi border post zote, lengo letu ni tufungue uchumi kati ya Wakenya na bordering countries uwe imara, so that you can also benefit as the neighbors of our largest trading partner. Hii agenda ndio agenda ya President Ruto. Hii agenda ndio agenda ya Kenya Kwanza. Hawa disjointed opposition agenda yao ni nini? What is the agenda? Kwa hivyo wacha nikomee hapo. Nitarudi tena, niko na deni. We will work with everybody, young people, senior people. And I'm telling you, it is petition, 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 petition free. The victory of William Ruto in 2027 is petition free. Two-term petition free. Two-term petition free. Bas. Tunaelewana kabisa? Tuko pamoja? Haya, nani kama mimi? Asante sana. Tumalizie hapo. Najua eh? Sitaki kuzungumza yote. Najua tu, hata mahindi tuko na shida hiyo. Serikali ina mipangilio ya kuhakikisha we mitigate. Hata tena Oktoba, forecast shows that there will be El Nino. Kwa hivyo sitaki kuzungumza yote hapa tumalize, but we are trying to make sure that we mitigate hizo vitu. Na mimi nataka niwaambie pia na huyu President Ruto, hata kule, my friend, this man is respected internationally bwana. I'm telling you, amekuwa sauti ya Afrika. Eh? Sasa nyinyi mnataka utoke kwa meli kubwa uende kwa mtumbwi, eh? Nimsalimie? Haya, nitamsalimia. Asanteni sana. Haya, sawa. We are back to you. Na huyu jamaa Baada ya Wamalwa kugombea kiti cha urais, mimi ndio baadaye nikakuja kugombea kiti cha urais. Uhuru akashinda, Raila akakuwa wa pili, mimi Musalia Mudavadi nikakuwa wa tatu kwa kutafuta kiti cha urais katika Kenya hii. Tukasukumana, tukasukumana, na nimefika pahali nikasema we must change strategy, na hiyo strategy ndio ikafanya nikasema nivunje ANC, tuungane na Mheshimiwa William Ruto kwa UDA, alafu tujipange vizuri akimaliza tamu ya. Mimi si mjinga. I'm not a fool. I know what I'm doing. And I know the advice I'm giving our people kwamba tushikane, hakuna njia ingine saa hii. Hii porojo ya watu wanasema wataanza, wataanza, I am telling you it takes much more to go for presidency than wale wanazunguka hapa wakifikiri wako tayari. They are not ready. Mumbula muburaga mbora. Na mimi nataka niwaambie, na wale wako hapa, Bisau, Chris Wamalwa, Nakhumicha, nyinyi wote watatu, mimi nimekuja hapa kusema the field is open. Nguvu ya Kenya Kwanza is competitive politics, not endorsement. Kwa hivyo mimi sijakuja hapa kusema ni huyu ama ni huyu ama ni huyu. Nataka hawa ndugu zetu, dada zetu wapambane. Tutafanya nomination na yule atajitokeza, sisi wote tutakuwa na yeye. Hiyo ndio siasa itatupeleka mbele. Hata wakati moja mimi, Raila, Ruto tulikuwa kwa nomination tukiwa kwa ODM. Sisi wote tulifanya nomination. Tulipomaliza hiyo nomination, sisi wote tukasema now that the nomination is over, tukaunga the late Raila mkono awe candidate tukiwa kwa ODM wakati huo. Kwa hivyo tunaambia viongozi wa hapa wote wana umaarufu mbalimbali, wajitetee kwa mwananchi. Wakishamaliza kujitetea, tutakuwa na process ya kidemokrasia, kwa sababu hapo ndio tutapata ushindi. Na mimi nasema